Tokea wimbi moja la upotoshaji kubwa sana la kuhusu kwamba bandari yetu imeuzwa, bandari yetu sijui imebinafsishwa, sijui bandari yetu imefanyikaje. Jamani, vijana wangu, nawaomba leo mnapovunja hili kambi, mkifika huko mtaani, ukisikia mtu anaongea kuhusu swala la bandari imeuzwa au sijui imebinafsishwa kwa miaka 100, hebu naomba anza naye huyo kwanza, kwa sababu huyo ni adui wa taifa hili na hatutakii mema taifa hili. Tumepoteza pesa nyingi sana kwa sababu watu wa Zambia walikuwa mizigo yao inashukia bandari ya Dar es Salaam, watu wa Kongo walikuwa wanashushia mizigo bandari ya Dar es Salaam, watu wa Malawi walikuwa wanashushia bandari ya Dar es Salaam, watu wa Rwanda walikuwa wanashushia bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu hiyo miji yote ninayokuambia, hayo mataifa hayana bandari huko makwao. Baadaye miaka kama mpaka sasa hivi tunaongelea miaka kama 7 mpaka 10, wale wa hizo nchi zetu jirani ambao walikuwa wanatuingizia sisi pesa nyingi waliamua kutuhama. Sasa hivi watu mizigo yao wanashushia Beira, wanashushia Mombasa, wanashushia South Africa. Kwa sababu gani? Kwa sababu teknolojia inakuwa kila mara. Ni sawa na leo hapa mmeona sisi tuko hapa na kidude hiki hapa, hii ni teknolojia. Ila ingekuwa zamani ingekuwa nimeshika mic hivi. Kadri siku zinavyoenda teknolojia inabadilika. Sasa kutokana na teknolojia ya upakuaji wa mizigo kubadilika, ndio maana rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan akafikiria hii bandari nimekimbiza karibia nchi 5 jirani kushushia mizigo yao hapa. Kwa nini tusitafute mwekezaji ambaye yuko powerful, ana efficiency kubwa, yani ana nguvu, anaweza akafanya kazi hapa kwa ufasaha zaidi, na wale watu wote wakarudi kushushia mizigo yao hapa, na taifa letu likaendelea kupata mapato. Ndio maana akatafakari kwa kina na kuamua kusema sasa hawezi kuendelea na mkataba na TICTS. Ikabidi watangaze tenda, ambapo akapatikana mwekezaji anaitwa DP World, ambao DP World anakuja kuwekeza. Atakapowekeza pale, mapato yaliyokuwa yanapatikana kwa mwaka unaongelea about 7 trillion yanaongezeka, tunaenda kupata karibia trilioni 20 na zaidi, ambazo trilioni 20 zikipatikana ndio zinashuka huku kwetu. Sasa tunakuja kuboresha mabarabara, mahospitali, umeme, maji. Sasa mtu anapokuambia bandari yetu imeuzwa, wakati TICTS amekaa miaka 22 hawajawahi kulalamika, yani ni kitu ambacho muone kama ni kichaa. Shida iliyokuwepo, na rais wetu ameamua kuweka vitu wazi kwamba tunakodisha bandari yetu kuanzia gati namba 1 mpaka namba 7. Na pale bandarini kuna magati mengi. Nikiongea magati mnanielewa? Pale wanaposhushia mizigo, sawa? Kwa hiyo sasa jamani, vijana wetu tunawategemea, mwende mkapaze sauti huko mitaani. Rais wetu hawezi kutuingiza kwenye shimo. Huyu ni mama mwenye huruma, ameingia ndani ya miaka 2, nyewe wenyewe ni mashahidi. Mnaona hospitali kila siku zinajengwa, mashule yanajengwa, mabarabara yanajengwa. Hata wawekezaji wanakuja kwa sababu wanaona Tanzania ni nchi salama, ina amani, ina rais ambaye ni mwelewa.